Sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, na walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu, atupe fi dunia hasana, atujalie tupate radhi za wazazi wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu, tuondoke duniani hatuna dhulma ya mtu yoyote. Atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, na hawa walioweka madarasa kama haya Mwenyezi Mungu awabarikie na watakabalie, na wale wenye kuchangia katika madarasa kama haya kusambaa au kurekodiwa au kwa njia yoyote, Mwenyezi Mungu na wao atawapa ile kheri yao. Amin, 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 amin. Kabla sijazungumzia nataka kuzungumzia kitu gani, nina nukta muhimu nataka niitanabahishe, kwa sababu haya maudhui ninayoyazungumzia ni maudhui hasas, very sensitive. Yani ni maudhui nafikiri yatagusa sehemu nyingi au yatagusa watu wengi sana. Tafadhali, mimi naongea nayazungumzia kama maudhui. Sizungumzii kwamba fulani yuko kwenye tabia hini, simzungumzii wala sizungumzi kwamba nimeambiwa fulani, maana kuna tabia. Mimi nikizungumzia mada yoyote, mwingine yuaichukua akaifasiri vile aitakavyo, huyu amemzungumza fulani, huyu ameelezea kuhusu fulani. Nikiizungumza mada yoyote, ikiwa wewe umo ndani ya katika tatizo kama hilo, tafadhali fanya moja katika mawili, nifanye mimi sina maana, uyawate tu au jirekebishe. Lakini ni hatari usikie maudhui na wewe umo ndani katika tatizo kama lile uyapuze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea kazi ya mawaidha, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, kwamba mawaidha kuna watu aina mbili. Kuna yule ambaye kwamba asikie au akasema alhamdulillah, nilikuwa sijui kama jambo baya, nilikuwa sijui kwamba halifai, nilikuwa sijui kama halitakiwi, nilikuwa sijui kwamba halifai jambo kama hili. Sasa akajirekebisha. Kuna na yule mwingine hana mada huyu, hana maudhui, kazi nkutaja watu, sijamtaja mtu, sijampwenti mtu, mimi nazungumza yanayonihusu mimi au kama mimi, au ni jambo liko katika jamii ni baya, tutanabahishana. Kwa hiyo sija kukusudia wewe, unapoona kwamba wewe umo, basi jirekebishe. Na yule akuletea habari, umemsikia fulani amezungumza ile ile mada yako, na hakika kuna mtu amemwambia, hoyo ndiye fatani, hoyo ndiye fatani, ataka kukufitinisha wewe, ataka kukutia wewe chuki, uwe na chuki na mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekusahilishia kuja akutanabahishe. Kwa hiyo tafadhalini, mimi nikizungumza hii mada sijakutuma wewe umwambie fulani fulani ayo akuzungumza wewe, la. Hilo ukilifanya wewe utakwenda kulijibu wewe kwa Mwenyezi Mungu. Mimi naizungumzia kama mada, maana hii mada ya leo ni majumba mengi, ni familia nyingi wako kwenye tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu alitatue tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu atuondoshe katika baya kama hili. Mada yenyewe ni hii ambayo kwamba nilopanga kuizungumza leo, hukumu ya kumpiga mke, hukumu ya mume kumpiga mkewe. Nini hukumu yake kisharia? Kuna wanaume wengi, la kwanza la pili, piga mke wake; la kwanza la pili, mchape mke wake; la kwanza la pili, amtandike mke wake. Je, Katika sharia ya Kiislamu yazungumzia neno jambo hili kwa mpangilio gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa aya 34 atuambia fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Akatuelezea hukumu ya wanawake waliokuwa wazuri ambao ni as-salihat, wanawake ambao kwamba wasilihi kuwa wake. Yule mwanamke uona wewe sasa hastahiki kupigwa, hastahiki kuwa mke, muache. Kwa nini umpige? Mwenyezi Mungu awasifu wanawake kutuambia fasalihatu. Ni nani mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke saliha? Hafidhatun lilghaibi, ambao kwamba wao tabia yao miondoko yao ni kuhifadhi ghaib, kuwa mume akiwa hako au mume uko hajui lile ulifanyalo. Waweza kufanya jambo ambalo kwamba mume halijui, wewe usilifanye. Ndio hafidhatun lilghaibi. Mimi naweza kusambaza pesa bila mume wangu kujua, naweza kuwasiliana na mtu bila mume wangu kujua, naweza kuzungumza na mtu bila mume wangu kujua, naweza kufungua akaunti bila mume wangu kujua, naweza kuingia Facebook bila mume wangu kujua, naweza kuingia WhatsApp bila mume wangu kujua, naweza kuingia Instagram bila mume wangu kujua. Wewe siye hafidhatun lilghaibi, ile secret ambayo kwamba haitakiwi uifanye, itakuwa ni kinyume na matakwa ya mume wako, wewe ukaihifadhi. Ni matakwa na Mola wako, wewe usiifanye jambo kama hilo. Kisha sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea walati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao kwamba nyinyi mwaogopa kutoka taani, kuna shizi. Ni upi mwanamke mwema? Ni upi almar'atu nashiza, mwanamke ambaye afaa kisharia kuitwa nashiza. Kisha lao mwanamke akiingia katika nashaza, ni ndia gani ambao kwamba sisi Qur'ani imetuwekea twaweza kuzialiji? Mwanamke amepata tatizo hivi sasa, watu wanazungumzia corona, corona yatakaovae mask, yatakaofanya hivi, yatakaofanya hivi, yatakaofanya hivi, lakini wakatuelezea ikikupata mwanzo fanya hivi, kisha fanya hivi, kisha fanya hivi. Hapa twapata mfumo. Ni muhimu mwanamume kuweka bayani kabla ya kuchukua action. Yani mwanzo aweke zile instructions zake, kuelezea mimi napenda hili, mimi sipendi hili, mimi nataka hili, mimi sitaki hili, mimi nafurahishwa na hili, mimi nakasirishwa na hili. Wanaume wengine hata mke hajui amefanya by mistake, sikujua mume wangu makonde. Tunakwambia makosa ni wewe. Angalia leo tume mifano hii, vaa mask, social distance, sijui fanya hivi, sijui stay at home, stay safe, stay at home. Sasa umeshapewa mwanzo subulul wiqaya min corona, njia ya kuweza kujikinga usipate corona kwa wanavyosema wao. Lakini baadaye wakakuelezea unapohisi sasa uko na symptom, uko na dalili, uko na ishara, basi tumia njia hizi, tumia njia hizi, tumia hizi. Sasa Qur'ani haijatuambia mwanamke akifanya kadhaa. Mwanamke umeogopa asije akatoka taani. Ni upi mwanamke wa kutoka taani? Kwanza aya imeelezea fasalihatu, wanawake wema. Mwanamke mwema ambaye kwamba taaniha hadhihi alaya, aya imemkusudia, la tahtaju ila asalibi almualaja, ni yule ambaye hahitaji kuelezwa, hahitaji. Manake kama kuambiwa mzima ni yule ambaye hahitaji matibabu, mgonjwa ndio hahitaji matibabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemueleza huyu mwanamke mwema, akatwambia ni yule ambaye kwamba idha nadharta ilaiha sarratka, yani wewe ukimtizama shepu yake, sura zake, umbo lake, miondoko yake, hukufurahisha, hukuliwaza, hukupumbaza.
Na malengo ya kwamba akupumbaza, akuliwaza, akufurahisha ni kwamba usiweze kuwa na ito la nde la kutizama wengine, la kutamani wengine asokuwa mke. Na hapa utaona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wanawake, jitahidini, fanyeni bidii, muwahifadhi, muwafanye waume zenu wajihifadhi kwa kuwapata nyinyi. Mwanamke mwema si yule anayekuwa na ghera mume wangu asiowe, ni yule anayekuwa na ghera mume wangu asende kinyume na matakwa na mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kutazama mwanamke mwingine ambaye hastahiki kutazamwa, hawezi kutamani mwanamke wa haramu. Huyu ndiye mwanamke mwema. Lakini sio mwanamke mwema ni yule ambaye kwamba hataki mume wake aowe, la, hataki mume wake aende kinyume. Manake lao ni ikiwa ni matamanio tu. Manake Shakespeare anamsema, asema ikiwa wewe wataka kuoa mwanamke wa pili kwa ajili ya kwamba ni mwanamke, mke wako ni mwanamke, tafuta sababu nyingine. Lakini ikiwa kuoa ni mwanamke na mke wako pia mwanamke. Sasa saa ingine waweza kuwa umemuoa mwanamke lakini hana ule uke, kwa maana hana yale marembo ya kike, hana time na mumewe, hana wakati na mumewe. Lakini mke mwema ni ule mumewe lao akitoka nde, hata akaoneshwa zituko gani, ayua kwamba kwangu naoneshwa makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo mara nyingi ukiiona nyumba imetulia, jua asli anayeleta utulivu ni mke. Na ndio kaona katika Qur'ani hatukuambiwa wanaume, hawakuambiwa wanawake watapata utulivu kwetu, tuliambiwa sisi tutapata utulivu kwao. Ukimuona mwanamume hakutulia, mara nyingi, jamanini, sizungumzi wanawake wote, mara nyingi huwa ni mke ndo wamemtuliza ule mume. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, lengo na madhumuni litaskunu ilaiha, nyinyi mutulie kwao, kwa sababu wao wameshatulia, sisi ndo tusumbukao, sisi ndo tuhangaikao, sisi ndo tubabaikao. Maumbile tulioumbwa alotuumba Mwenyezi Mungu kwamba mwanamke ametulia kutobabaika na kupenda huku na huku kuliko mwanamume. Sasa na mwanamume atulizwa na yeye kuwa ashapata kile alikuwa akikitafuta, lakini ukimwona mwanamume hajatulia, mara nyingi taksiri iko kwa mke, kwa sababu akiwa kwa mkewe hatulizwi. Wa idha ghibta anha hafidhatka. Mtume swalla sallam asema mwanamke mwema ni ule ukiwa mbali wewe, ukiwa nje, ukiwa kazini, ukiwa msikitini, huna stress ya kuwa na uangalie simu saa zote, wataka kuangalia CCTV, sijui nani alioingia ndani ya nyumba, sijui mke wangu wafanya nini, sijui mke wangu wazungumza na nani saa hizi, sijui wachati na nani, sijui wazungumza na nani, sijui wafanya kitu gani. La, huna stress free. Wallahi alazim, hakuna jambo kama kuishi na mtu na moyo wako uko na peace of mind, huna babaiko, huna wasiwasi, huna kupata hofu. Leo kuna watu wakisafiri hawana raha mpaka waweke majasusi wenye kuwafuatilia maisha anaoishi familia yake, maisha anaoishi mke wake, maisha yanayoendelea ndani ya nyumba yake. Na kuna watu wakisafiri wanasafiri khali albal, hawaogopi kwa sababu amepata ule mke. Wa idha ghibta anha hafidhatka, ukiwa mbali na wewe hukuhifadhia mali yako, hukuhifadhia nafsi yake, hukuhifadhia watoto wako. Fi irdhiha, katika uchi wake, wa maliha, na katika au wa malik, na katika mali yako hukuhifadhia, hakuendei kinyume. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo, mimi sipendi kadhaa, mimi sifurahishwi na kitu kadhaa, mimi sitaki kitu kadhaa, hukusikiliza. Huyu ndo mwanamke mwema.
Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, idha sallatil mar'atu khamsaha musawighati al-arba'i, hiya wanazuoni huita mambo manne mwanamke akiwa nayo ataingia peponi kwa kuchagua yeye, mimi nataka kuingia katika milango gani. Idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani namna itakiwavyo, wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake isijue la mume wake, wa ataat zawj, yani akahifadhi hata kama hajaolewa asiguswe na mtu ila na ule ambaye atakuwa ni halali kwake yeye. Wa ataat zawjaha, na akamsikiliza mume wake kwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu apenda amsikilize. Qila laha idkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti, riwaya nyingine min abwabiha thamaniyati shi'ti, ingia peponi kwa hii milango ya pepo minane, tagua wewe wataka upi. Mwanamume hajapata mambo kama haya, mwanamume hajaekewa jambo kama hili. Umewekewa wewe mwanamke kwa mambo manne tu: swala zako tano ziswali zitakiwavyo, Ramadhani usiiate, Ramadhani usiipitize, Ramadhani usirukeruke, kadhalika jihifadhi. Mara nyingi mwanamume hendi kinyume ikiwa mwanamke amekataa. Wasababishao wanaume kwenda kinyume mara nyingi ni wanawake. Poleni, ni mama zangu, ni maukti zangu, ni mabinti zangu, ni madada zangu, lakini mara nyingi nyinyi ndo mnaoshawishi. Hapa tutaona hadithi hii kama dini ya mwanamke ni nyingi sana kuliko dini ya mwanamume, kwa sababu yeye la taksibu mala, hakuwekewa afanye kazi, hakuwekewa asumbuke, hakupewa jukumu la kumlisha mtu. Yeye ni kulea watoto, yeye ni kumtunga mumewe, khalas. Hakupewa majukumu mingi kusudi asahilishiwe katika mambo yake, asahilishiwe katika njia ya kuingia peponi. Angalia katika hadithi Asma binti Yazid al-Ansari iliyopokewa na huyo Asma binti Yazid al-Ansari asema alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwelezea, ya Rasulullah, wanaume henda kwenye vita wakapigana vita, wanaume henda kwenye vita, wakenda kwenye vita wakiuawa kwenye jihadi hufan mashahidi, wasipouawa hurudi na ghanima, wakapata thawabu za jihadi. Sisi wanawake tumekaa majumbani tu, wanaume huswali swala za Ijumaa, wanaume huswali swala za jamaa, wanaume ndo waswaliao janaeza, wanaume ndo wafanyao kadhaa na kadhaa na kadhaa. Famadha lana maashara nisa, sisi wanawake lipi litakao kutupa hizi zote thawabu? Sisi hatuzipati thawabu hizi zote, sisi hatuzipati, tuketizie majumbani tu. Sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huu mwanamke, insarifi ayatuha almar'a, nenda ye mwanamke na uambie wale wanawake waliokuwa nyuma yako, anna husna tabauli ihdakunna lizaujiha, kwamba mmoja wenu kule kusimama uzuri kwa kumtazama mumewe, kwa kumsikiliza mumewe, kwa kumtii mumewe, wa talabi mardhatiha, na kutaka radhi za mumewe, yaadilu dhalika kullu, ni kama amekwenda kwenye jihadi, ni kama amekwenda kuswali jamaa, ni kama amekwenda kuswali juma, ni kama amekwenda kuzika, ni kama amekwenda kuswalia janaeza. Hizi zote uliosema mke tu, mke kusimama kumtekelezea mumewe mahitaji ayatakayo ni taadilu dhalika kullu. Hata ule mwanamke akawa ametoka hukuimba taadilu dhalika kullu, taadilu, yani he zote hizi kwa jambo moja tu, yani tukae nyumbani tu kuwasikiliza waume zetu, tuangalie watoto wao, tuangalie nyumba yao. Riwaya nyingine Mtume swalla sallam asema lafifu mighzali ahadikunna taadilu takbiratan fi sabilillah wa takbiratun fi sabilillah a'dhamu inda Allahi min jabali Uhud. Kule mwanamke tu kukunda nguo, kumtilia kifungo, kumtilia kiraka nguo ya mumewe, kumshonea, kumfulia, taadilu takbiratan, ni kama kusema Allahu akbar katika jihadi. Na kule kusema Allahu akbar ina thawabu kushinda jabali la Uhud. Sasa sisi tumetakiwa tutafute wanawake wenye mazuri kama haya. Unajua katika Uislamu hakuna kitu kama dhirwatu sinami lislam aljihad, nundu kilele cha Uislamu ni jihad. Sasa ikiwa mwanamke kumtumikia mumewe hushinda thawabu za jihadi fi sabilillah, utaona ni bishara gani alopewa mwanamke, ni utukufu gani alopewa mwanamke, ni ukarimu gani alokirimiwa mwanamke. Yeye muhimu ni namna gani aweze kumtii mumewe itakiwavyo, aweze kuipeleka nyumba yake, nyumba ya mumewe itakiwavyo, aweze kulea watoto itakiwavyo. Akisha kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa hali hii alomuweka, hii yaitwa ibadatul huwiya. Mke ibada yake kubwa ni namna gani ataweza kumliwaza mumewe, ni namna gani ataweza kumpumbaza mumewe, ni namna gani ataweza kuwalelea watoto wake, ni namna gani ataweza kuisimamia nyumba. Ndio ibada yake kubwa. Hushinda kuwa atasoma Qur'ani saa zote, atamtaja Mwenyezi Mungu saa zote. Yani lao kuna wanawake wawili, mmoja nyumba yenda vizuri kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, na mwingine nyumba haina maasia, lakini nyumba henda kitwa yu magutini. Mume akia haisi chakula kiko wapi, watoto hawaisi kula watakula wapi, mume haisi atavaa nini, watoto hawaisi watavaa nini. Mume akia batshiti limekundana kitandani, utafikiri limetatiwa na nyoka. Huyu husoma Qur'ani masaa 24, humswalia Mtume masaa 24, huweta dhikri masaa 24, lakini nyumba kitwa yu magutini. Ule mmoja hana dhikri, hana swala za Mtume, hana kusoma Qur'ani saa zote, lakini nyumba yake mume akiingia, nyumba imetulia, nyumba ina umakini, nyumba ina utulivu, vijana hawana babaiko, vijana hawana ndaa, mume ayua chakula ni kitu gani. Wallahi huyu humshinda ule mara milioni. Kwa sababu gani? Ibada yake huyu ni kusimama namna gani ataisimamia nyumba yake. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Neema kubwa mtu akipata mwanamke qanita. Qanit ni ule alokatikiwa katika ibada, yuamwabudu Mola wake, na ibada kubwa ambayo kwamba mwanamke mke atakiwa baada ya kuwa yuwaswali, baada ya kuwa yuwafunga, baada ya kuwahifadhi uchi wake ni kumtii mume wake. Tusiendelee sana kumwelezea mwanamke mwema kwa sababu ya kutunga wakati na sio maudhui yetu. Maudhui yetu ni kuelezea hukumu ya kumpiga mwanamke, lakini tumeanza hii aya ni kama ufunguzi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingia kutuambia wallati takhafuna nushuzahunna. Subhanallah, jamanini, hakuna maelezo matamu kama ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa aweza kusema wallati nashizat, na yule ambaye kwamba ametoka taani. Nushuz ni mwanamke kutoka kwenye taa. Nini makusudiwa kutoka kwenye taa? Yani wewe umemkataza kutoka, umemkataza asifanye jambo ambalo kwamba sharia imekuruhusu, ikawa mwanamke akenda kinyume na ile taa ulikuwa wataka wewe umtii. Huyu huambiwa ni mraatu nashiza. Wanawake sampuli mbili. Kuna mwanamke mwatafautiana, mathalan mwakhtalifiana katika jambo, lakini hatoki taani. Usitoke, hatoki. Usiingie WhatsApp, haingii WhatsApp. Usiingie Facebook, haingii Facebook. Usichati, sijui usiangalie TV usiku, haangalii TV. Lakini pangine ni jambo ambalo kwamba ni la kawaida, mukikosana haambiwi huyu ni nashaza. Mathalan wewe umemtajia mwanamke mbele yake akakasirika, huyu haambiwi ni nashaza. Sasa ulikuwa unataka nini? Seme fulani ameoa, mashallah, mpata mke mzuri, mke mpambe, mke maridadi, mke ukimwangalia umbo umbo, kila kiungo ukiangaliacho. Sasa unataka mkeo umsifie mwanamke mbele yake kisha abaki tu na afurahi na mashallah, basi mashallah Mungu la, amekasirika. Je, huyu aitwa nashaza? Au mke umemkataza jambo ambalo kwamba sharia imemruhusu. Mume wangu, mfano yeye amekwambia mume wangu nataka kwenda kumsalimia mama, au usende leo. Sio nataka furahi, kwambia asante, shukrani, mmefurahi. La, atakasirika. Je, hakutoka? Je, huyu aitwa nashaza? La. Nashaza ni mwanamke alotoka kwenye taa. Wataka kulala naye amekataa bila ya sababu ya kisharia. Si kwamba maana hasikii vizuri, si kwamba maana ni mgonjwa, la, hata kitu mimi sijisikii. Una nini? Basi tu sijisikii. Kuna lipi lililotokea? Umeharibikiwa kisaikolojia. Na hii ndio utaona pale saa ingine tuambiwa waume, fanyeni bidii murudi nyumbani mapema ili uyue mke wako kuna kitu gani, what is going on. Hujui yule mke, wewe umekuja usiku umechelewa, ukishakula wewe wataka tu. Mke miskini pengine alikuwa akizungumza na mamake, pengine akizungumza na ukhti yake, pengine akizungumza na rafiki yake, amepata habari si ya kumfurahisha, imemtoa kwenye mizani, imemtoa kwenye mipangilio, amelala hako kwenye hali iliyokuwa nzuri. Wewe ukia umetaka kumjaribu kumsalimia, hataki kusalimiwa. Wewe useme hawa ndio wale wanawake Mwenyezi Mungu alonena huwalani mpaka alfajiri. La, muyue ndo mapema. We pale ukia mapema, ile namna mkeo wa kuwekea chakula, ile namna mumeo wa kuulizavyo nikutilie, wataka chai, wataka juisi, wataka maji, wataka chai ya rangi, wataka chai ya maziwa, utaiona ile situation itakwambia yeo tutaswali tahajudi au hakutoswaliwa, leo tutalala au leo tutasoma hizbu. Lakini wewe umekuja, mwenzako amelala, msamehe. Hujui amelala na fikra gani, hujui amelala na mawazo gani, lakini uko na yeye kuanzia mapema, uko na yeye, mke wangu salama, huna neno inshallah, umeshindaje? Ah, nimeshinda vizuri, hakuna jambo lolote. Ah, mambo alhamdulillah, tushukuru, mambo yaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetaka la kutaka, hataki tu, hapo makosa. Sasa mwanamke nashaza, wallati takhafuna nushuzahunna, sisi wa Kiswahili muita nashiza, ni mwanamke aliyetoka ndani ya taa ya mume, yani afanya kinyume na matakwa alotaka mumewe. Usende harusini, amekwenda. Usende matangani, amekwenda. Usende kutazii, amekwenda. Usisafiri, akasafiri. Lakini sio mwanamke umwambia usile maembe akala maembe, huyo hakutoka taani. Sababu wewe umemkataza kitu ameruhusiwa, hujaruhusiwa wewe ila ikiwa ni mgonjwa, hapa masala mbali. Au umkataze silatu rahimi, usizungumze na babako, la, usizungumze na mamako, la. Masala usiende kwa mamako, haya masala mbali, usizungumze, kuna tofauti. Usiende kwa mamako, haitakiwi mume amkatize. Na haya masala tutakuja kuzungumza hukumu ikiwa mkeo akenda kwa wazazi wake, basi akirudi hurudi mwingine. Mulikuwa mkiishi vizuri, kwenda kusalimia wazazi, akirudi tu Hubadilika kila akenda kule. Tutakuja kuyazungumza kwa makini siku nyingine insha Allah taala. Sasa kuna tofauti usizungumze na usende. Kuzungumza haifai kumkataza. Huwezi kumkataza mkeo usizungumze na mamako, waweza kumwambia usende au asije, na haya masala yataka kupanuliwa kwa mapana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walati takhafuna nushuzahunna. Nisikizeni kwa makini hapa, wale wanawake ambao kwamba nyinyi mwaogopa nushuzahunna, wasije wakatoka taani. Huyu hizi step ambazo kwamba mimi naanza nazionaona, hizi dalili nazionaona, huyu atafika atakuwa nimwambialo hanisikilizi. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata wanaume alinena wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, kuogopa. Bado mwanamume hajaanza kuwa na kibri, hajaanza kuwa jeuri, lakini wamuona anza kubadilika. Na we mwanamke waanza kumuona sasa, siku hizi kuzungumza naye, ukiingia amefurafura, hajakukatalia jambo, lakini ukiingia sie tena ule mteshi, ulikuwa kuna nguo fulani huvaliwa, siku hizi hazivaliwi tena. Ulikuwa kuna kiteko fulani hutekewa, siku hizi hakuna hata smile. Ulikuwa yani maandalizi fulani ukiandaliwa, siku hizi hakuna. Chakula pia siku hizi waweza kutolewa chakula hata hakikupashwa moto. Ulikuwa ukipikiwa, sasa hununuliwa. Hizi zote ni dalili. Wallati takhafuna nushuzahunna. Kuna mazingatiwa gani katika malmah gani? Yani kuna siri gani Mwenyezi Mungu hakusema wallati yanshuzna, wale ambao kwamba watoka twani. Watatoka, mwaogopa wasije wakatoka twaani. Hapa utakuta mume mwema, mume hodari ni yule ambaye kwamba aelewa tatizo kabla halijatukia, ili aweze kulitadaraki, aweze kulirakibisha kabla, aweze kulitibu kabla lile tatizo halijawa haswa. Tusingoje mpaka tatizo limekuwa sasa liweza likakushinda. Mtu hodari ni yule ambaye kwamba atazuilia, amehisi tu hapa kusije kukaleta mlepuko wa maradhi, akaweza kuweza kualij kabla hakujalepuka. Usingoje kulepuke sasa ndo uzengee watu kutibu. Kama hii corona, walikuwa waweza kuweza kuizuilia kabla haijaenea, wamengojea mpaka imeenea, sasa haya imekuwa kazi kuweza kuidhibiti. Lakini kutakuta kuna watu wengine hughafilika na upande hunu. Takhafuna nushuzahunna, yani lam tanshuz ba'd, hajatoka taani, lakini utakuta kuna ihtimamat lam tartah, kama nilivyozungumzia, kulikuwa kuna service fulani ukizipata sivyo uzipatavyo. Hii aya ni kama yatuonesha kwamba mumin yatakiwa awe mwerevu, awe lamahan, hodari wa kuweza kutambua ishara, hodari kuweza kutambua yale mabadiliko kabla hayajabadilika. Na hii ndio uongozi. Hunu ndio uongozi. Uongozi si ungoje mpaka tatizo limetokea useme tena mimi nilikuwa naogopea naona litatokea. Wewe hufai kuwa kiongozi. Yataka siku zote wewe uone, mbona hapa kumeanza watu kukaa grupu grupu, mbona kumeanza watu kuanza kuzungumzia kadhaa kwa mbalimbali, onesha hapa kuna kiki pap, haraka haraka uweze kukipatiliza. Hakuna muasas wowote, muasasa wowote, organization yoyote katika ardhi ila yahitajia uongozi. Na mume na mke hawa utakuta ni mutasawiani fi taklifi wa tashrif.
Mwenyezi Mungu amejalia mume na mke wamekuwa sambamba sanjare, wamelingana katika kukalifishwa. Kila mume amepewa majukumu na mke amepewa majukumu. Watashrif, na katika kutukuzwa, mke ana utukufu wake na mume ana utukufu wake. Lakini siku zote katika organization yoyote kukiwa kuna kiongozi, kuna na msaidizi wake. Lakini wakati kukitokea matatizo, lazima awe mmoja ndiye ataweza kutukua maamuzi. Mfano niwape mfano, ndegeni utakuta kuna captain, kuna na msaidizi wake, wale mapilot, kuna mmoja ni wote alifanyalo huyu wawili wale, afanyalo huyu, huyu aweza, huyu aweza kuirusha ndege na huyu aweza kurusha ndege, huyu aweza kuitua ndege na huyu aweza kuitua ndege, huyu aweza kuongeza spidi na huyu aweza kuongeza spidi, huyu aweza kupunguza spidi na huyu aweza kupunguza spidi. Lakini kukitokea tatizo lolote, huwa kuna mmoja yeye ndiye abakia, ni yeye ndo aweza, jukumu ni yeye kuweza kulirekebisha mpaka kile chombo kiwe sawa sawa. Na ndio kaona mume na mke washirikiana katika kila jambo, lakini kunapotokea matatizo, arrijalu qawwamuna ala nisa, qiwamu iko kwa mwanamume. Rekebisha nyumba yako. Ikiwa ule mwanamume ana rujula, rujula maana yake ni mume ambaye kwamba aweza kukabiliana na mambo, si mume kinyume na mwanamke. Rujula, rajulu katika Qur'ani ni mume ambaye kwamba aweza kupambana na mambo. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, yani watu wenye kuweza ambao kwamba wana tabia la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, sawa we mwanamume sawa we mwanamke. Kwa hiyo utakuta hata nyumbani mimbabil musharaka, kwa upande wa kushirikiana, mume ana jukumu na mke ana jukumu. Mume aweza kutoa maoni na mke aweza kutoa maoni, mume aweza kutoa instruction na mke aweza kutoa instruction, lakini mimbabi, lakin hunaka azma fil bait alqarar lizawj. Kukitokea tatizo, mume mwanzo. Walati takhafuna nushuzahum, yani mwanamume wakati anapoona kwamba huyu mwanamke hivi sasa endapo ni pabaya, sivyo vile anavyoni treat, sivyo vile anavyoishi na mimi, sivyo vile ambapo kwamba ana amiliana na mimi, amejiweka mahala Mwenyezi Mungu hapapendi, yuenda kinyume na matakwa yatakayo Mwenyezi Mungu au matakwa atakayo yeye. Basi Qur'ani mahala kama hapa imeweka sasa instruction na strategies namna gani huyu mwanamke unaohisi, si kuwa tayari ameshaingia, wewe wahisi. Jamanini, nifahamu ni vizuri, kuna mtu tayari ameshalepuka. Ilikuwa wewe kitambo hapa yatupa Qur'ani kwamba please usiwe careless, hujui mke wako aendelea vipi na wewe, yataka step by step. Wewe mbona leo mke wangu amenifanyia kitu fulani, kuna nini cha zaidi? Haimaanishi umfanyie ujasusi. Ujasusi ni kutafuta kitu ambacho hakijadhihiri. La, hatujaambiwa tufanyie ujasusi wala tajassasu. La, mimi nilikuwa nikiona nikiingia tu mke wangu akiniambia hi baby, hi sweetie, hi honey, hi barafu, hi muhogo, yani akiniambia maneno mazuri mazuri, maneno tamu tamu. Sasa nikiingia usikia shekhe salama, he? Au badala ukiingia ulikuwa ukiambiwa mume wangu vipi utokako huko sasa, lakini ukiingia Zudin salama, he, mbona huitwa ina kavu yao hapo. Sasa hapo hatujaambiwa twende tukafanye research, twende tukafanye investigation, twende tukaeke CCTV. No, hatujapelekwa hapo, lakini kile ulokizoea ambacho kwamba kilikuwa wakipenda, Kile walokizoea walikuwa wakifurahia kimeanza kubadilika. Sasa hapo Qur'ani yatwambia fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna. Sasa asalib, strategies, wakati unapoona nyumbani kwako kumeanza mabadiliko, ukija ulikuwa mke wako ndo akufunguliao, sasa hutumwa fulani kamfungulia mlango. Ukiingia ilikuwa akupokea mzigo ni yeye, fulani mpokee babake watoto. Ukija akuletea maji ni yeye, fulani mletee babake watoto maji. Ukija ulikipewa maji baridi, fulani leo hakuna maji baridi, mpe tu maji, mtilie kwenye mfereji. Ukija ukipewa juice, sasa wapewa maji. Ukija ukipewa chai, sasa wapewa maji. Ukija chai ilikuwa ya maziwa, sasa ya rangi. Ukija chai ilikuwa ina sukari, sasa haina sukari. Ukija chai ikipikwa ikipikika, sasa ni chai umeona imepigwa mteu tu. Ukija chumba kilikuwa kimefukizwa, sasa hata pefu hakikutiwa. Ukija sasa hizi ndo alamat an-nushuz, hizi ni alama za kuonesha kwamba huyu mwanamke yuenda pabaya. Sasa Qur'ani yakwambia alij, fanya bidii uweze. Waswahili kukwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Umeanza kuona ufa tu umeanza kupasuka, kuna crack, fanya bidii au utaziba, utajenga ukuta mzima. Itakukosti mahala ambao kwamba kisha usimlaumu mtu, sababu ni wewe. Manake kuna wanaume wengine ni macareless, hawafahamu lolote, hawatambui lolote, mpaka zada almau zada tinu alma, unga umezidi mai, wataka kutadaraki yako wapi? Kwa hiyo from the beginning, kuanzia mwanzo, wewe fuatia, angalia kuna mabadiliko gani, kuna action gani, kuna movement gani zaendelea. Kitu cha kwanza tulioambiwa, utakapokuhisi, jamanini, mimi niko katika, nifahamike vizuri, wanawake wako wawili. Kuna mwanamke mwakosana tu, lakini yuwakusikiliza utakalo, lakini mwakosana kama mume na kama yani kama kata na mtungi. Wajua matatizo baina mume na mke, matatizo baina mume na mke, ile khilafati baina mume na mke ndiyo chumvi ya maisha. Maisha testi yake ni chumvi, na chumvi yenyewe ni kule kukosana wewe na mkeo. Maanake pengine atadeka katika jambo ambalo kwamba halitokufurahisha wewe, utadeka katika jambo ambalo hutolimfurahisha. Lakini sasa chumvi ikiingia kwa saizi yake hupendeza katika kile kitu, ikizidi huharibu. Hapo ndipo sasa ile chumvi ikiwa nyingi, sasa ndipo hapa kukaliki, hapa ketiki, hapa zungumziki, hapa ambiliki, hapa stahamiliki. Kwa hiyo lazima tutarajie kutakuwa kuna khilafati na kuna tofauti. Sasa zile khilafati, zile kutofautiana, kuna kuwa ni jambo wataka ni instruction umeiweka, haisikilizwi, haifuatwi. Hapa ndipo twaita nushuz. Lakini la, yeye wakusikiliza, yeye wafanya, lakini pengine mwakosana katika zile njia za kufanya, mwakosana katika zile njia za kuambizana. Huyu siye, huyu hatumzungumzii huyu, sisi tunazungumzia yule waogopa asije akawa hatokusikiliza tena. Njia ya kwanza, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Ikiwa wewe wajua kutoa mawaidha, sasa ikiwa wewe mume mfidhuli, maana kuna wanaume mawaidha, angalia Mwenyezi Mungu amesemaje, faidhuhunna, wapeni mawaidha. Na mawaidha ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, id'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mawaidha hayatakiwi yaanze kabla ya kutumia hekima. Kabla hujatumia ulimi, tumia akili, use your mind. Bilhikma, huyu nitamwambia vipi? Nitamwambia kwa uslubi gani? Nitamwambia kwa njia gani?
Kisha ndo mwambie. Sasa kuna watu hawajui kutumia mawaidha. Mtu hataki taka maji, we hebu lete maji hapa. La haula, hata maji yeye kwake mbala, huyo ataka mai. We hebu lete tauli haraka. Salala Muhammad. We niekea chakula haraka. Ah, huyu kweli hajakosewa tena. We baby, hebu lete chakula haraka, hebu lete maji baridi haraka baby. Ha, huyo sasa huita baby, mambo ni namna hiyo. Hata kapokuwa umemuudhi huyo atanena kwa lugha gani? Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kitu cha kwanza, ukisense, ukihisi tu mume wako, mke wako ameanza kuna mabadiliko fulani, faidhuhunna. Mara nyingi usikiapo mume ampiga mkewe, amelikosa hili, halijui na hataki kufundishwa, halijui kwa sababu lao angelilijua angelilitumia hili. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie faidhuhunna? Mimi sikubali kwamba kuna taklifu yoyote tulokalifishwa au kuna punishment yoyote tumewekewa kabla albayani, kabla kuelezewa kwamba bwana hufai kufanya mambo kadhaa, hufai mambo kadhaa, usifanye mambo kadhaa. Ni makosa, ni makosa umshike mtu, kwa nini umekojoa hapa na wewe hujamuelezea kwamba hapa haifai kukojoa. Ni makosa kumwambia mtu kwa nini hukuvaa maski na wewe hujamuelezea, ni makosa kutovaa maski. La, haisawiriki kukalifishwa kabla kuelezewa. Lazima wewe mwanzo muelezee, mke wangu, mimi sipendi kadhaa, mimi sifurahii kitu kadhaa, mimi sipendi utoke, sipendi uvae nguo namna kadhaa, sipendi ukiwa umetoka uvae cheni za miguu, sipendi ukitoka uwe uso wazi umetia lipstiki, sipendi uwe umejitia manukato, uwe umejifukiza. Lazima mwanzo bayan, kisha ndio taklifu baada yake. Na ukitoka usinilaumu mimi, na ukifanya usinilaumu mimi, na ukiingia usinilaumu mimi, na ukitenda usinilaumu mimi, na usipokwenda usinilaumu mimi, na ukenda usinilaumu mimi. Wenyewe wana kaida, hinama ubayin uhasib, siku zote utakapoelezea sasa hapo muhesabu. Bwana kazini mimi nataka watu saa 2 waweko hapa, achelewao sasa hapo unaweza kumwambia ni vipi bwana wewe. Lakini wewe mtu mbona umekuja saa hii? Kwani ulikuwa unataka nije saa ngapi? Wewe hujui hapa kazini saa 2? Uliniambia. Mwanzo mueleze, kisha ndio mlaumu. Huwezi kumlaumu mtu kabla hujamueleza. Na wengi hukosana kwa mambo ya kijinga ni kuwa yeye hajui zile strategies za kuweza kulaumiana. Huyo mwambie tu mambo gani, nguo gani wewe ulovaa wewe, shuga gani ulilotoka nalo, uliniambia wewe hutaki mimi nivae shuga hili. Mueleze, mimi sipendi shuga fulani. Wewe mwanamke gani ulilofuatana naye ana nini? Usifanye upumbavu wako, usiniletee ujinga wako, nitakutwanga hivi sasa. Enda kufuatana na wanawake sampuli. Umenikataza wewe, umemueleza wewe, ulimpa habari wewe. Mwanzo mpe bayin thumma hasib, wala tuhasib qabla an tubayin. Usiweze kumhisabu mtu kwa makosa wewe hujamuelezea kwamba haya kwangu mimi nahesabu ni makosa. Mimi sipendi muhogo. Akikupikia chakula gani mke wangu umenipikia? Hukunambia kama wewe huli muhogo, basi wewe huwezi kujua. Kwani sisi tumezaliwa kwenye mihogo? La, nitajuaje kama wewe hupendi? Mimi sipendi sima, mimi sipendi muhogo, mimi sipendi bufulo, mimi sipendi mayai. Ewa, akikupikia hapo ndo mueleze. Lakini yeye hajui, atajuaje yeye kama wewe hupendi? Je, wewe umeweza kumweleza kwa mambo ya kufurahishao ni yapi? Mambo yapendao ni yapi? Mimi sipendi mafuta. Sio mambo gani wewe unifanyiao? Mbona kujitia mafuta hayo husikiziki? Mafuta makali kweli kweli. Mwambie mimi sipendi mafuta makali. Mimi sipendi udi. Mimi nifukizie kwa pefu. Mimi nifukizie kwa habat soda. Mama eleze. Kwa hiyo natamani baina mume na mke kuwe na hiwar, Debate ya kuelezana, mume wangu apenda nini wewe, mume wangu hupendi nini wewe, mke wangu apenda nini, mke wangu hupendi nini. Sio ije tena bwana, nguo gani hizo unazivalia mimi, vijugo gani hivyo sasa unakaa navyo, nguo gani ulikuwa unataka kununua hizo? Mweleze, ukinunua nguo usinunue nguo kadhaa, ukinunua shuga usinunue shuga kadhaa. Pili, jamanini, waume, annaqdu yahtaju ila madhin qablahu, siku zote kabla hujalaumu jifundishe kusifu. We mke wangu, wallahi mimi nimepata mke. Mke ukimwangalia sura sura, ukimwangalia umbo umbo, ukimwangalia tabia tabia, ukizungumza naye wakusikiliza. Kuna watu hawajui kusifu kabisa hata siku moja, mpaka yule ambaye kwamba wewe siku wataka kumlaumu asione wewe una chuki na yeye ulikuwa watafuta ile nafasi, bali ajue kwamba umestahiki, umefanya la kulaumiwa, wastahiki kwa sababu amestahiki kukusifu. Na hili ndo nalizungumza haswa sisi Waswahili miskini, tuna masikitiko makubwa. Leo ni mimi juzi juzi nilikuwa na muhadhara msikitini, niliwauliza watu, nataka mtu mmoja ainue mkono anayekumbukumbu katika akili yake aliwahi siku moja kufanya jambo, babake akamwambia congratulation, mamake akamwambia asante sana, good boy. Hakuna. Lakini akumbuka siku moja aliambiwa, kijana wewe hasidi, kijana wewe huna imani, kazi yako kutuvundia zombo tu, kijana wewe husikilizi, kijana wewe duko. Wanapokosea twawalaumu, wanapopata hatuwapongezi. Hutakiwi uwe hivyo kwa mke wako. Jaribu mwanzo umsifu, msifu panapostahiki. Leo mke wangu umependeza sana, sidhani katika ulimwengu kuna mwanamke aweza kukuingia wewe siku zote. Kabla hujajipamba wewe, hakuna mwanamke ulimwenguni aweza kukufikia wewe. Lakini leo hata hao horlaini hawakusikilii. Mbwagie, usimbwagie mistari, mbwagie vitabu haswa. Lakini kuna watu hawajui kusifu, wao wawate walaumu tu siku zote. Chukua hii ni kaida, annaqdu yahtaju ila madhin qablahu, kulaumu siku zote yatakiwa mwanzo iwe imetanguliwa kusifiwa. Sifu kabla hujalaumu. Kwa nini? Kwa sababu sifa, unaposifu kitu siku ukilaumu haileti kwamba ni uhasidi, ni chuki, ni bughdhi. Na Waarabu wana msemo wasema, albayanu yutridu shaitan, maelezo huondosha shetani siku zote. Pale unapomweleza mtu mimi napenda kadhaa, mimi sipendi kadhaa, mimi napenda kadhaa, sipendi kadhaa, mimi nafurahishwa na kadhaa, sipendi, khalas, shetani umeshamuondosha, hakuna tena. Na unapomueleza mtu hapo sasa muhisabu akikosea, lakini isiwe ni first awwalul wahla, mwanzo wa lile jambo. Mpe nafasi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio mueleze, bwana, niliona umekosea mara kwanza, nikasema utajirekebisha, ukafanya tena mara pili, nikaona umejirekebisha, haswa likiwa jambo la stahimilika. Lakini sasa mmeona nikutanabahishe mke wangu, najua hakuna alokuwa kamili na sote binadamu tuna makosa, lakini hii tabia siipendi mimi, hii tabia hainifurahishi. Kwa ndia nzuri, wal mau'izati alhasana, mawaidha mazuri. Mawaidha mazuri ni yale ambayo kwamba hayana matango, hayana intiqas. Huna asili wewe, huna usuli, ndio tabia yenu, ndivyo mulivo. La, haitakiwi. Muate aone kwamba kukosea kuko katika sharia na kukosea si katika mpangilio wake. Hakutaka, hakukusudia, hakupangilia, amepitikiwa. Faidhuhunna, tuwape mawaidha. Jamanini, mume wa kisawa sawa, yule mume alioishi kama mume kwa mkewe, wallahi siku moja ikiwa hazungumzi na mkewe huwa ni pigo kwa ule mkewe.
Siku moja tu tusikia kuna nini kumetokea, nini mbaya, mume wangu mbona umekuwa hivyo? Lakini ule mume ambaye kwamba alikuwa ni hodari kuishi na mkewe. Lakini kuna mume wengine keti mwaka usimpigie simu, si haba, bali akiona ile simu yako roho mkononi. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutanabahisha moja katika adhabu ambayo ni ngumu, aliponena kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun, kuwa hawatomuona Mola wao. Kule kutomuona umpendao ni adhabu kubwa sana. Kule kutomuona umpendaye ni adhabu kubwa sana, yazingatiwa ni adhabu kubwa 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 kubwa. Sasa mueleze ule mwenzako na jaribu, utakapomuelezea mpe na dalili, mpe na sababu ya lile, sio mimi sitaki tu, mimi sipendi tu. Mueleze. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan, tukua katika mali yao zaka, tutahiruhum. Hizi zaka usitukue tu kwamba mimi nimesema mimi ni Mungu, mimi ndio Mwenyezi Mungu, si yeye ndo anaruzuku mali, tukua basi tosha. Tutahiruhum, natija itawatahirisha. Mimi sipendi kwa sababu laniudhi, la kwa sababu silifurahiki, kwa sababu natija yake nika eleza na ile sababu. Jamani, ni Qur'ani tumetewa sisi ili itufundishe namna gani twaweza kuishi na wenzetu. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa weza kusema tu fanya kitu kadhaa tosha, lakini namna gani anatupa muongozo, amwambia Mtume tukua katika mali yao sadaka tutahiruhum, haya mali yatawatahirisha, haya mali yatawatakasa, yatawatengeza tabia, haya mali yatawaondoshea madhambi. Daiman iqna wala tuqammi, au aqni wala taqmi, mkinaishe ule unayemkataza kitu, wala usimtukulie enforcement. Mimi nakwambia sitaki huko. Mkinaishe, kwa nini hutaki lile usolitaka? Mueleze hili jambo mimi lanitia uchungu kivipi, laniumiza kivipi, lanikosesha raha kivipi, hili jambo latuharibia sumaa yetu, utajo wetu, yaharibia asili yetu, ni kinyume. Daiman, yani siku zote wewe jalia kwamba wapenda kutanabahisha, wapenda kueleza. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumeambiwa mawaidha, tutumie mawaidha. Faidhuhunna, tuwaedhee. Ni nadira kupata anayepiga aliwahi kutoa mawaidha, alitumia njia tofauti tofauti, na yeye hafurahii wakati akikosea kazini kwao, lao akaambiwa, akapigwa kalamu moja kwa moja, utasikia si wangenipa warning basi, hata warning hakunipa. Wewe mwanamke wako humpi warning, wampiga, wampa mikono, wampa mikong'oto. Wallahi kuna wanaume hupiga wake zao kama namna wanavyopiga mpira akiwacheza peke yake, manake lazima upige saa zote, ngao ukicheza na wengine mpaka upatapo, pengine usiupate kamwe. Lakini kama mpira ameutukua yeye, wautilia mazoezi, wapiga kila namna ya kupiga, haifai namna hii. Huyu hajaufahamu Uislamu, huyu hafai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kutuelezea kwamba twatakiwa tutumie mawaidha, tubainishe, tuelezee lile tatizo, tuelezee sababu. Kisha akatwambia wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna. Jambo la pili, wahjuruhunna fil madaji'i, tuepuke sehemu ya kulala, Tuepuke, yani usilale na yeye. Na hapa utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia wahjuruhunna fil madhaji'i, ni pale pale ndani, lakini usitoke nje. Haimaanishi kwambia wewe toka rumu hii nenda rumu nyingine, haswa mkiwa na watoto, kwa sababu watoto hawatakiwi kujua tatizo lenu. Watoto haipendezi kujua ugomvi wenu. Watoto haipendezi kujua utesi wenu. Mwenyezi Mungu kama alisema wahjuruhunna anil madhaji'i, yatakiwa mubaada, uwe mbali, uwe mbali kabisa. Pale pale chumbani. Wewe ulikuwa ukilala ukimwekelea yeye, ukilala ukiwa karibu na yeye, badilisha kitwa, weka huku, miguu weka huku, teremka chini au mteremshe yeye chini, kile ikiwezekana. Wanazuoni wakatuambia ikiwa hakuna watoto hapo haina tatizo, lakini kukiwa na watoto mwahesabiwa ni pale pale chumbani, wewe pale pale tu, wewe lala sehemu kando, umwate yeye na yeye alale kivyake, msilale pamoja. Na hili lina uzito mkubwa sana kwa yule ambaye kwamba ilikuwa hana lengo la kutoka taani. Huyu mpaka sasa tumzungumzia haja kufanya ukorofi, wahisi tu kwamba atafanya ukorofi, wahisi tu kuwa atakwenda kinyume na matakwa yako. Kisha sasa ndo tukaingia mahala tupatakapo, wadhribuhunna. Yani ukiona step ya kwanza haijamfaa ya mawaidha, na sidhani kwamba ukimpa mawaidha akiwa hayakumfaa mawaidha, hoyo afaa kubaki ni mke wako. Ukiona umemwepuka, step ya pili bado yeye abaki jeuri, umemwepuka chumbani, hulali na yeye siku ya kwanza, siku ya pili hulali na yeye, siku ya tatu hulali na yeye, siku ya nne wiki sasa mwalala mbalimbali, bado hajaedheka, bado hajakuwa, hajarudi nyuma. Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia wadhribuhunna. Hapa ndipo mahala tupatakapo. Ni nini maana wadhribuhunna? Ningependa muwe makini tusikilize hichi kilma cha wadhribuhunna. Katika Qur'ani imekuja wadhribuhunna, lakini tukiangalia kwa undani hii dini ya Uislamu imekuja kumtukuza mwanamke, imekuja kumtweza mwanamke, imekuja kumwadhimisha mwanamke, imekuja kumwangusha mwanamke, imekuja kumsharifisha mwanamke au imekuja kumtukanisha mwanamke. Utakuta hakuna wala haitopatikana dini iloangalia umuhimu wa mwanamke katika jamii kama dini ya Uislamu. Iweje leo dini kama hini iambie watu pigeni wanawake? Iweje dini kama hini leo iambie twangeni wanawake? Iweje dini kama hini leo itwambie watieni adabu wanawake kwa kuwapiga? Pili, kweli Uislamu utakuwa ni dini ya kutunga hisia, ikwambie mwenzako ulalao naye, mwenzako utekao naye, mwenzako ufurahikao naye, mwenzako amuteremshao nao stress, wewe na yeye munawaambiana I love you, I love you too, I miss you, I miss you too, I love you so much, I love you big, I love you more than everything. Nakupenda kushinda kila kitu, nakupenda kupita maelezo, nakupenda kushinda babangu, kushinda mamangu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Leo mwapigana? Wapenda nao kweli wataamrishwa piganani? Hebu logic, tumia logic. Sasa imekuja maana ya wadhribuhunna, imekuja kwa maana gani? Kila ukikaa ukiangalia utasema haikubaliani kwamba imekuja kwa maana hii wadhribuhunna, kwa maana piganeni, hii tujua nao kupigana, yani wapigeni kama mnaambiwa voe, mpige mtu fulani, pige mpige mke wako, Yaani Qur'ani kwambia mpige mke wako. Dini kwa utukufu ulionao, kwa uzuri ulionao, dini ambayo kwamba paka umeambiwa wewe usimuudhi, vipi itakuruhusu wewe umpige mkeo? Si umpige mwanamke, mke wako yule ambao kwamba wewe ndio pozo la moyo wako, yule ambao kwamba ndio pumbao la akili yako, yule ambao kwamba ndio furaha na anasa ya mwili wako, mwambie mpige. Haiwezi kutwambia umnyanyase, umdhalilishe, umtweze. Sharika fil haya, mshiriki mwenzako katika maisha yako, mzalia watoto wako, mlezi wa roho yako. Hapa tukifuata katika Qur'ani kilma cha fadhribuhunna, Qur'ani ina tabia kufasiri saa ingine baadhi yake kwa baadhi. Sasa Qur'ani imekuja walati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Tukiangalia katika lugha ya Kiarabu na kuendelea kwake na upana wake na ukubwa wake na utukufu wake, utakuta punishment iliyowekwa kwa mwanamke ambaye kwamba ataka kutoka taani, yule ambaye kwamba amekhalifu, utakuta punishment ambayo imepangwa ni step by step. Mwanzo yaanza kwa mawaidha, maneno matamu, nasaha nzuri, maelezo yaliokuwa mazuri, irshadat, taujihat, taalimat. Asipojibu, asiposikiliza, kiwa sikio lake limekufa, hakusikilizi kila umwambialo, kila kwa ndia nzuri, kwa ndia bora, umemwetea habari za mashekhe wanavyozungumza juu ya kuelezea juu ya taa ya mke, vipi amtii mumewe, bado yeye hajajibu. Ikatupa step ya pili, usilale na yeye, mgure sehemu ya kulala. Na hili limethibiti kisaikolojia kwamba lina athari kubwa. Wewe jaribu tu mumeo achelewe, ulikuwa wapi waja saa hizi? Siku alikuwa hukuja kulala naye, umekuja lakini sio ile time, ahisi kwamba ni kama umemwadhibu kiasi fulani, na hakushuku kwamba una mke mwingine lakini ile time tumezoea saa hizi tuwe kitandani mimi na wewe, mbona hujaja? Lau wewe jalia tu siku bahati mbaya mkeo ameingia choni, na pangine ana kawaida kabla hamujalala muambiane mawili matatu, akija kukute wewe hukoroma, asubuhi utamwona amefura. Sasa nini yana ukalala vile, hata hatukuambiana haya good night, good night. Hii ndio hali ya wapendanao katika ndoa, mpaka kulala waambizane, hatujaribu kulala inshallah. Sio wamepanda kitanda, haya zima taa, mimi wazunguka huku. Sasa kwa Mwenyezi Mungu amejalia maumbile huwa namna hini, wamezoea waambizane maneno tamu, maneno mazuri. Hapa alipopazoea muondokee, usilale na yeye, usiketi na yeye. Sasa tumeambiwa mgure, ikiwa uko wewe na yeye tu ndani ya nyumba, mgure hata chumba, usikiingie chumba chake. Sasa kuna step ya tatu, wadhribuhunna. Je, maana yake tumpige kwa mikono, kwa mangumi, kwa mafimbo, au imekuja kwa maana nyingine? Kuna maana mingine pia yapendelea maana dharb. Tusikilize kwa makini. Yalipokuwa maana ya Qur'ani, tustakhlasu min alqur'ani nafsahu, yaweza kuyatoa katika ndani ya hiyo Qur'ani. Je, neno kama hili la dharb limekuja ndani ya Qur'ani na limekuja lina maana gani? Wakati wewe wataka kufasiri kilma, Angalia kilima kama hichi, je, kiko na kimeweza kuja kwa maana gani ilipokuja katika maana nyingine? Ukakuta lau kikikuta kile kilima kimekuja karibia mara tatu nne na chote cha ashiria namna moja, na hichi chaweza kukubali maana ile, tutakwambia kipe maana hiyo. Kwa nini usikipe nacho ukinyime? Tukiangalia katika kilima cha dharaba katika msahafu na katika lugha ya Kiarabu kwa usahihi, twapata kwamba ghalibu yake maana yake dharaba ni kwa maana mubaada, kuwa mbali, kuepukana. Huja kwa maana mufaraka, kufarikiana, yani kuwatana na kitu, mubaada, kuwa mbali na kitu, elinfisal, kuepukana na kitu, atajahuli, kutokishughulikia kile kitu, kinyume na maana iliyozoeleka kupiga. Kwa hiyo kuna maana manne huja katika kwa kilima kama hichi cha dharaba, maana ya kuwa mufaraka, kwamba farikiana na yeye, epukana na yeye, mubaada, kuwa mbali na yeye, infisal, jitenge na yeye, tajahuli, usimtie akilini, ndani ya Qur'ani. Fama mathalan, kupiga kwa kutumia fimbo hutumiwa katika lugha ya Kiarabu jald, fajliduhunna, mpige kwa kutumia fimbo. Kupiga, kumpiga mtu usoni hutumiwa katika lugha ya Kiarabu latm. Latm ni kumpiga mtu makofi usoni. Kumpiga kwenye kishogo huitwa safa. Safa, kumpiga kofi la kishogo. Kumpiga ngumi, kuna kupiga kofi na ngumi. Ngumi wakz, fawakazahu Musa fakadha alayhi, piga ngumi moja tu Nabii Allah Musa, huitwa wakz katika lugha ya Kiarabu. Kupiga kutumia mguu hutumiwa rakl, kupiga mtu kwa teke. Na katika lugha ya Kiarabu hii, katika ukifuata katika maajimi zile translator utapata kilmatu dharaba, utaona mathalan dharaba dahru baina alqaumi, maana yake faraka wa baada bainahum, imewetenga, yani ulimwengu umeweka watu mbali mbali, leo hawa wako USA, leo hawa ni maisha. Yani maana dharaba dahru kwamba maisha yamewatenga, sio yamewapiga akuwaweka mbali maisha. Ndio hata ule mmoja akasema katika wimbo wake, dunia yetu ya leo si ya jana ndugu zangu, watu huacha makwao kwa shida za kilimwengu. Leo wenzetu wako Amerika si kwa kutaka kwao, imekuwa huyu mamake hufa, huyu babake hufa, hapati kumzika. Yote ni maisha. Dharaba dahru baina alqaum, maisha yamewapiga baina ya watu, yani yamewatenga, si kuwa yamewapiga mangumi, yameweka kando kando. Utakuta katika lugha ya Kiarabu hutumiwa dharaba alayhi alhisar, yani azalahu an muhitihi, yani amefungizika, maana hawezi kufikia pale apatakapo yeye, pale anapoishi yeye. Taambiwa fulani bwana, korona imemfungiza mahala fulani. Kuna watu walisafiri kwenda mahala fulani, korona ikalepuka, akawa uko kwenye hisar, lockdown. Umeona lockdown. Sasa dharaba kwa maana ameingia kwenye lockdown, si maana manake imemwepusha na mahala pake apatakapo. Dharaba unukuhu, kwa maana ay fasalahu an jasadihi, ameiweka mbali shingo na mwili. Hapa tutakuta dharb yaja kwa maana almubaada walinfisal watajahul, na utakuta katika Qur'ani zimekuja maana hini. Mfano katika surati Taha, walaqad auhaina ila Musa an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Fadrib ay fafarriq, maana yake ipambanue hiyo bahari, sio ipige tu, aipambanue. Umeona dharb, fadrib Wadhribuhunna, wapambanueni. Sasa si maana wapigeni, wapambanueni baina hao waume, baina mume na mke. Fadhrib fil bahri, pambanua katika hiyo bahari. Umeona? Mpaka wale Banu Israila waweze kupita. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Shuara aya 63, fa auhaina ila Musa an adrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Maana yake tukampa wahi Musa an adrib bi'asaka ay ba'id baina janibay al-ma, weka mbali baina pembe hii na pembe hii. Fanfalaka, ikapasuka ile bahari. Fakana kullu firqin, ikawa kila sehemu, kila gurupu, manake sehemu 12, kataudi alazim kaljabali shamikh. Kadhalika angalia katika Suratul Baqara aya 273 Mwenyezi Mungu asemaje? Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una dharban fil ardi, dharban fil ardi, kupiga kusafiri, kuwa mbali, kuwa mbali, dharban fil ardi, sio kupiga, kuwa mbali. Sasa waweza kusema wadhribuhunna, kuweni mbali na wao hao wanawake. Si pale umeambiwa mgure, ni pale pale nyumbani. Kuwa mbali manake sasa wadhribuhunna, wanazuoni wengine wakatuambia maana yake la safiri haswa, sasa muondoke, toka haswa nyumba pale alikuwa mwanzo umebakia pale pale, uona bado jeuri, sasa toka haswa, simuulize chochote, mwate. Ndaa ikimpiga siku mbili tatu, simpe kulo, simpe chochote, ndaa siku mbili tatu, na kama waweza main switch mzimie, awe na joto, aingie adabu. Wadhribuhunna, kuwa mbali na yeye, ay mubaada wa safarin wa hijratin ila ardhi Allahi alwasi'a, yani wale maskini ambao kwamba hawezi kuwa mbali, hawezi kusafiri, hawezi kugura kwenda mahala popote. Aya nyingine katika Surat Muzammil aya 20, wa akharuna yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, ay yusafiruna, husafiri, wa yabtaiduna an awtanihim an diyarihim talaban lirizqi, husafiri na wakatafuta wakawa mbali na miji yao kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki. Aya nyingine katika Suratul Hadidi aya ya 13, zote hizi ni dharab zimekuja katika Qur'ani na maana ni kuwa mbali. Fadhuriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, ay fusila, kukapambanuliwa. Fadhuriba bainahum, kukapambanuliwa baina wao, bisurin, kwa kuta, likae kwa kuta, baina hawa na hawa kukae kwa kuta katikati yao, ikawa hawa hawezi kufika huku na hawa hawezi kufika huku. Na katika mfano wa Kiarabu husema dhuriba bihi urdha alhaita, ay ahmalahu, yani jambo lake bwana limepigwa na ukuta, manake hata hakulijali, hata hakulijali. Vipi bwana mambo yangu? Ah, mambo yako yamepigwa na ukuta, manake hakuna ayoshughulikia yao. Na wewe mpige na ukuta, sio mshike mpige na ukuta, yani hata usimshughulikie tena, muate tu. Sasa hapa utakuta adharb bimaana almubaada, dharbu imekuja kwa maana kuwa mbali na kwa maana kumgura na maana usimtie tena akilini. Na hili ndio tunataka sisi Waislamu tuwaeleze wale wasokuwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jamanini, hebu tutaamalini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora kwa familia yake. Kweli wewe atakiwa uwe mbora kwa familia yako kwa kumpiga? Kweli wewe utakiwa uwe mbora kwa familia yako kwa kumtwanga? Kweli wewe utakuwa uwe mbora kwa familia yako kwa kumpa punishment? Kwa kumpa maneno tamu, kwa kumpa maneno mazuri, kwa kumpa maneno ya raha, kwa kumpa mistari, kwa kuketi naye kwa uzuri, kwa kumnasihi, kwa kumlekeza, kwa kumdekeza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie ma akramahunna illa karim wala ahanahunna illa laim, hawatukuzi wanawake ila ule mtukufu na hawatwezi wanawake ila ule mtwevu. Ukimwona mwanamume humpiga mwanamke, hana maana. Mwanamume kama huyo hana maana, hana maana, hana maana.
Kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwaje atutake sisi tuwapige wake zetu, na yeye ni yule alotwambia katika hadithi yake, hutuba yake ya mwisho atuambia, istausu binnisai khaira, wasieni makhairi wanawake, jamanini wanawake. As-sala as-sala wa ma malakat aymanukum istausu binnisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in, mwanamke alitoka ubavuni. Wa inna awaja ma fi dhila a'la, na katika zile mbavu za kike ule bendi zaidi ni ule wa juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka ulingamanishe uwe sawasawa utauvunda. Wa in taraktahu lam yazal awaj, na ukiuata utabaki vile vile umepinda. Ujue ndio tabia mwanamke kukosea, ndio mwanamke aende kinyume, kwa sababu yeye mwanamke na wewe mwanamume. Yeye ameumbwa na homoni zake na wewe umeumbwa na homoni zako, lazima mkubali kwamba yeye si wewe, kama yeye atakiwa kukubali kwamba wewe si yeye. Fastausu binnisai khaira, maana ketini na wanawake vizuri, ketini na wanawake vizuri. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyoko katika Sahihi Muslim, na Aisha atuambia ma dharaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu biyadihi, Mtume hakuwahi kupiga kwa mkono wake, wala mraatan, hata mkewe hakuwahi, ambayo yeye mke Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia mpaka wanawake zake, fataalaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila, tawatilia mbali, lakini hakuwapiga. Walimuudhi mpaka ikafika hadi ataka kuwa wata wote, lakini hakuwapiga, kwa sababu Uislamu haukuja kutuelimisha tupige wanawake. Na sisi kiongozi chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu yuampiga mkewe, jua hajamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama mwanamke amefanya kosa gani, hustahiki wewe umpige. Ni makosa wewe kumpiga, na kosa lolote mume aweza kusameheka ila kosa la kupiga. Na lao ingekuwa wazazi waume wapigao wake zao wawatukulia hatua, waume hawangewapiga wake zao. Wajua kwa nini mwanamume ampige mwanamke? Lao sisi waume tungejua, wakati wewe unapokabidhiwa ule mke, yule mke alikuwa na ukhti, alikuwa na babake, baba ni wewe, alikuwa na mamake, mama ni wewe, alikuwa na ndugu yake, wewe ndo brother yake, wewe ndo ndugu yake wa kiume, wewe ndo ndugu yake wa kike, wewe ndo khalati yake, wewe ndio anti yake. Sasa wewe famili nzima ni wewe. Lakini la, sisi huoa ili yule mwanamke aje nipate nimpe yale anifanyie yale nitakayo mimi, basi hakuna lingine. Hatumtukui kwamba ule ni mtu, hatuangalii ile background yake, amewawata wangapi kwa ajili yangu mimi. Ameamini kulala na wewe, mtu hakujui mwanzo wala mwisho. Ukimshika koo, hebu kaa siku moja wewe mke wako uko kitandani, inuka umwangalie yule mwanamke metoka kwao, kwa hawezi kulala na ndugu yake chumba kimoja, hawezi kulala na babake chumba kimoja, lakini ameweza kulala na wewe chumba kimoja, kitanda kimoja, tena mkazimana taa, tena pengine akalala na hali ambayo kwamba nguo pengine bila ya nguo au nguo nyembamba. Kwa nini afanye haya? Kisha wewe ufike hadi uweze umpige kwa kosa gani? Meniendea kinyume, muate, mwambie akurudishie mahari. Kama amemwona hoyo alikwenda naye kinyume, bora zaidi akurudishie kila kitu chako, lakini usimpige. No way katika kupiga ni kosa halisameheki, ni kosa halikubaliki, ni kosa halina mubarir. Ibn Abbas asema naogopa nisije nikatukuliwa kisasi siku ya Kiyama lao nampiga mke wangu kwa mswaki. Manake wanazuoni wengine waliosema apige, basi asema bimiswakin au bisiwakin, kwa kutumia ule mswaki, tena si uso fai ule mswaki umpige nao usoni ha.
Yani ni mujarrad ya kumuonesha kama kumvunda kile kibri alokuwa nacho. Ah, mke wangu, ah my dear, ah my dear. Lakini watu pigana makonde, watu pigana mateke, watu tiana mangumi. Wallahi, mzazi yoyote ajaye kushtakiwa na binti yake kuwa mumewe humpija akamwambia stahamili, hoyo ni dhalimu, yuwa mdhulumu hoyo binti, hoyo yuwa mdhulumu hoyo binti. Ilikuwa yeye amfuate ule kijana wa kiume, bwana, mimi sikukuozesha mwanangu kwamba wewe ni jalad, ni mtu wa kutia mbati watu, mtu wa jela. Mimi nimekuozesha umpumbaze mwanangu, umliwaze mwanangu, umpe maneno mazuri mwanangu, lakini wewe kumbe umekwenda umekuwa hunitilia mbati mtoto wangu. Tagua mawili, nikisikia na kupeleka polisi nitakufunga, au muate mwanangu, huna haja. Ah, hanisikilizi, hafanyi hivi, basi hakusikilizi, muate, lakini usinipigie mtoto wangu. Lakini wazazi wale wanaolazimisha na wanayakini kwamba waume huwapiga watoto wao, wakawaambia stahamilini, Mungu atawalipia. Mungu atakwenda kukutesa wewe mwanzo mzazi. Hakuna mubarir ya wewe kuwa umeruhusiwa umpige huyo mke. Tena sasa huyu ni mke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amesema walati takhafuna nushuzahunna. Ama mwanamke hajatoka taani ndio hufai kabisa. Ni mwanamke mathalan mwanamke mepika chakula chumvi nyingi, wewe umtia makonde nani? Tukadirie imekuwa yafaa. Ni upi? Ni yule mwanamke ulomkataza jambo asikatazike. Tena iwe umetumia na uslubi wa kwanza na wa pili, haukufaulu, haukufua dafu, haukuleta natija. Hapo ikiwa kwa akili yako changa na akili yako punguani, wafaa wasema wafaa kumpiga, ni utumie mswaki na usimpige uso. Lakini mwanamke hajatoka taani, huyu hufai hata kumpiga kwa ukucha, hata kwa uzi wa kushonea hufai, kwa sababu waliotajwa hapa ni walati takhafuna nushuzahunna. Tutofautishe mwanamke alotoka taani na mwanamke mliotofautiana tu wewe na yeye. Mathalan wewe umemwamrisha, wewe mume umemwamrisha mke wako, mwambia mimi nitakwenda kwa mamangu, mamangu mgonjwa, nitakwenda kumwangalia. Mke amkwambia la, mimi siende. Je, mke ametoka toani? La, si lazima mke wako kwenda kumwangalia mamako. Mimi nitaka umpikie mamangu. Mimi namwambia mke wangu nitaka umpikie mamangu. Mke wangu anambia la, mimi simpikie mamako. Wafaa kumpiga? Hufai, si lazima. Bali wanazuoni wamesema hata mke wako hataki kuswali hufai kumpiga. Mke wako hataki kuswali hufai kumpiga. Nimfanye nini? Muate, kitu simpige. Sasa ona, sasa huku haiambiwi mwanamke ametoka toani kwa sababu mimi nimemwamrisha mke wangu ampikie mamangu, mimi nimemwamrisha mke wangu ampikie babangu, mimi nimemwamrisha mke wangu amfulie babangu, amfulie mamangu. Ni khiari yake, ile si amri wewe. Hajatoka toani hapo. Umemkataza kutoka akatoka, sawa. Umemkataza jambo la haramu akalifanya, sawa. Lakini umemwambia afanye jambo halimlazimu akiata, hapo hajatoka toani, hufai kumpiga. Au mamako amekuja nyumbani, amemwona mkeo uketizie, pangine ukaangalia TV, we mwanamke, we huna mume, hujui kumtandikia mumeo? Mama tafadhali, we angalia lilokuleta, we uje umtwange mkeo binti ya watu. Ye ule mama ya nini kuyaingilia haya yamhusu nini? Kwani wewe umemuolea mamako, umejiolea wewe? Hapa hayatoka taani jamanini, watu hawajafahamu hata maana mke wallati takhafuna nushuzahunna. Huyo mwanamke wanaofikiria wao wafaa kupigwa kwa lipi? Ni kwa jambo gani? Mwanzo lijueni hilo jambo ni yupi. Si kila mwanamke kwa fikira yako unaofikiri wewe kwamba huyu astahiki kupigwa, na hakuna anayestahiki kupigwa. Tumekuelezea leo, hunu ndio ukweli. Najua hii darasa itawaudhi wanaume wengi, lakini lazima ukweli uwekwe wazi.
Ukweli ubainishwe. Kuna tofauti mwanamke alokukosea na mwanamke alotoka toani. Huyu alokosana na babako, huyu alokosana na mamako, huyu alokosana na wifi yake, alokosana na ukhti yako, huyu hajatoka toani. Kwa sababu mimi siwezi kumlazimisha mke wangu amsikilize mamangu, siwezi. Si jukumu la mke wangu kumsikiliza mamangu. Ni uzuri mke wangu akimsikiliza mamangu, ni uzuri mke wangu akimheshimu mamangu, ni uzuri mke wangu akimpenda mamangu, ni uzuri mke wangu akiwapenda ukhti zangu. Lakini huwezi kumpiga ati sababu hamsikilizi, ati sababu mamangu akija. Mmoja amemwata mkewe kumwambia tu mamako. Kwa nini umesema mamako usiseme mamangu? Ina maana mamangu si mamako. Sema kosea sasa, kwani ametukana kuna na mamako? Kwani mamake nani? Mamako wewe? Jamanini, taratibuni, jamanini, taratibuni, tufahamuni hizi nususi, tusomeni, tuulizeni. Hakuna nafasi ya kumsamehe mume apigao pigao. Na mume akishakuinua mkono mara moja ni uraibu mbaya, ni uraibu, ni uraibu kwa wanaume. Wewe sikiliza, ulizia mwanamume, mwanamume awe na ila yoyote, waweza kujaribu kumtengeza ila ya kupiga hini tabu sana. Wakishakuzoea kupiga uraibu mbaya sana, fadhali teja za kuwataunga. Lakini nao wanawake wengine nao hatuhisi tuambia nini, we bado hupigwa, ukimuuliza anipiga mpaka anivunja vunja, kisha amekuja kuniomba msamaha. Mimi nakumbuka kisa, mwanamke alikwenda kwa kadhi. Sikizeni, sikizeni kwa uzuri. Mwanamke alikwenda kwa kadhi kushtaki mashtaka, mume yuampiga. Kadhi akamwambia tutajuaje kama wewe wampiga? Tuletee ushahidi. Mke akaeka simu, mwenye lake hawati, mume akia akamtwanga simu, akapeleka ushahidi hunu. Wakaenda kadhi akaifisakhi ndo, wakaketi kama miaka mitatu hivi. Yule mwanamke akanipigia mimi simu, ustadh, kama mimi nilifisakhi ndoa, sasa ule mume ataka tena kunioa, twaweza kuoana? Mimi nikamuuliza, na wewe kwa nini ulifisakhi ndoa? Alikuwa akinipiga sana. Nikamuuliza, watamani tena makonde? Ananiambia anrakibika. Umemuyoyeka umerakibika? Ananiambia ustadhi mwenyewe ananiambia basi najua makosa yangu. Haikupita. Kamwambia naam, waweza. Haikupita miezi mitatu, ananiambia ustadhi, amezidi, amezidi, amekuwa mara tatu. Alikinipiga kwa wiki pengine mara moja mara mbili, siku hizi kila siku lazima anitwange. Kaambia uliyataka mwenyewe. Kuna wengine pia nao kule kupigwa pia ni uraibu, huwa wana hamu, mume wangu ndo unipige. Lakini mume usimsamehe kosa la kukupiga hata kibao. Kwanza tumekatazwa kumpiga mtu katika uso wake, si mtoto wako, si chochote. Fai, usipige usoni. Wala tadhribil wajha wala tuqabbih, usimpige uso, usimwambie wewe qabahakillahu, mbaya kama nini, sura mbaya, sura mbovu, haifai. Hii ndio, haya ndio mafundisho tulofundishwa. Sasa tufanye nini ushekhe? Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Yonda sivundike guu. Haukumuweza basi bwana, mke wangu nilikuoa, niliona nitaweza kuishi na wewe, lakini siwezi. Hapa ilipofika mimi naona afadhali uniatie mwenyewe mahari yangu, uniatie mwenyewe fanicha zangu, shika ndia uende zako basi. Lakini mambo ya kupigana haya hakuna katika sharia, haya hayatakiwi katika sharia, haya hayaruhusiwi katika sharia. Zengea sharia nyingine, si sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Wale wapendao kupiga wake zao twawatanabahisha, muogopeni na Mwenyezi Mungu, ogopeni kipigo cha Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wazazi ambao mabinti zenu wako kwa waume ambao huwapiga piga, msiwadhulumu mabinti zenu, msiwanyanyase mabinti zenu, msiwakoseshe raha mabinti zenu, msiwakubalie kunyanyaswa na waume ambao kwamba huwapiga. Maana wengine nini, aogopa mtoto wake akitolewa, amezoea kuwekwa kwenye nyumba ya AC, amezoea Hapandi tena matatu, atapokonywa lile gari. Pokonywa kila kitu, lakini usipokonywe thawabu, usipokonywe thawabu, usipokonywe ucha Mungu. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeikata darasa kwa sababu imekuwa ndefu sana. Naam. Naam, kuna masala yako Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani mume vipi, mke ana maneno mengi vipi mke? Kabisa yani mwanamke ana maneno mengi, mwanamke ana maneno mengi. Sasa mume sasa wewe kusudia mwanamume kutoka vipi? Yani kutoka kumwacha talaka au kumwacha ule mke wakati akisema? Wajua mimi siku zote nasema hivi, wakati mke ana hasira au mume ana hasira, mmojawe lazima awe chini. Mume ana hasira, mke ana hasira, lazima mmoja awe chini. Kivipi? Kwa sababu chai ikiwa moto ukiinwa itakuchoma, lakini ukiacha ikipoa utainwa vizuri, utapata kujua sukari vipi, maziwa yako vipi, tangawizi ntokea au haikutokea. Sasa yeye wewe ukimwona ukiingia tu maneno mengi, we toka. Umerudi maneno mengi, na kiwa waweza usitoke, mwate aseme jamanini. Hakuna hata siku moja ukamwona mtu amefura uso nini, mke wangu amenitukana, au amefura mkono nini, mke wangu amenitukana. Mwate anene anene mpaka amalize. Memaliza basi. Na uzuri mwate aseme, akimaliza pole mke wangu, utapungua nini? La, maneno yake ya batil, sijamkosea mimi. Hata kama hujamkosea, pole mke wangu, ataona haya mwenyewe, nisamehe mke wangu, sitofanya tena mke wangu. Wajua kuomba msamaha si ujinga, ye mwenyewe atakuwa akiona aibu. Lakini kuna na sisi sasa, kwa nini anitolee maneno? Yuanipa nini? Atarudi kwao kulima, atarudi zake Afrika. Na kuna wengine wako sehemu hizo, nini yati alimleta mke, sasa ameona nitakurudisha kwenu Afrika, yeye amekuwa si Mwafrika tena, alivyokuwa na jeuri. Naam, swala jingine. Wa alaikum salam. Ha? Sasa yeye anipe dalili kwa sio za kwake, asiniambie tu sio za kwake. Mimi nimesoma ni hadithi. Unajua ukiniambia sio za kwake utakuwa ni maelezo yake. Ukisema kazi za kupika sio za mke, ni kazi za mume. Wajua hata mimi niwaambie kitu kimoja, ukhti zangu wanawake, samahani. Dini hii, dini ya Kiislamu ilikuja ikakuta kuna maisha yaendelea. Wajua Uislamu si kwamba umeanza Mtume alipozaliwa kulikuwa hakuna watu.
Mtume amezaliwa akakuta watu wana tabia, wana mila, wana dasturi, wana miondoko, wana kila tradition. Kuna mingine yalibadilishwa kwa kuonekana hii ni tradition yenyewe ni mbaya. Kuna mingine hayakubadilishwa kwa sababu ile tradition yenyewe ilikuwa ndivyo. Dini ya Uislamu ilikuja ikakuta mume ndo humuoa mke. Tuko hapa, mume ndo amuoa mke, ikaendelea vile vile mume muoe mke. Mume akitaka kumuoa mke henda kwa wazazi, ikaendelea vile vile. Dini ya Islamu ilikuja ikakuta mke ndo apikao, na hakuna mwanamke alikuwa akilalamika. Yaani hakuna wanawake walokuja kwa Mtume, ya Rasulullah, sisi hupika bwana, tunataka wanaume sasa wapike. La, wanawake waliridhia kwamba ndio kazi yao. Sasa mimi mume nimetoka, nimekwenda kufanya kazi mchana mzima nikakuletea chakula, saa 10 nikarudi nikafanya kazi nikakuletea cha usiku, kisha mimi niende nikakutafutie nipike, kisha nini ati wewe walea, mimi nikirudi na mimi na wewe tusaidiana kulea. Ndio waume. Ukiona mume hamsaidii mkewe kulea, hoyo hayui ume. Lakini dini ilikuta mke humfulia mumewe, mke humpikia mumewe. Haya kuzungumza masala kama haya, kwa sababu hakuna hata mke mmoja alikuja akashtaki, ya Rasulullah, mbona mimi napika sana, sasa nataka mume wangu apike. Bali mashtaka alokuya kama tuisomavyo katika Qur'ani, ukisoma qad samia Allahu qawla allati tujadilu fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, utakuta yule mwanamke alishtaki, alisemaje? Ya Rasulullah, huyu alinioa mimi, mimi nikakaa na yeye, nilikimpikia, nilikimfulia, nilipokuwa nimezeeka sasa mikono imetakalika, bodi imeshuka, nimekuwa mnene, unaambia mimi wewe sasa kama mamangu. Ha, nilipokuwa pale niko na six pack ilikuwa hakuna kama mimi. Sasa mimi imepotea, sina six pack wala one pack wala three pack. Sasa amenikataa kabisa, nimekuwa hunitambui kama mtungi wa gesi, nimekaa shepu moya. Sasa leo anaambia namna hiyo. Umeona, alilalamika. Alilalamika vipi? Kwamba leo sasa kwamba hana shepu ya kike, yani hana ule uzuri tena kwa kumtumikia yeye, kwa kumfulia yeye, kwa kumpikia yeye. Mtume swalla sallam, Qur'ani haikuteremka akasema basi sasa watumikieni, sasa pikani nyinyi, sasa osheni nyinyi zombo, sasa fueni nyinyi nguo. La, kwa sababu yeye hakuja kulaumu kwamba mimi namfulia. Huyu hakunitambua baada ya kuwa mimi ndo nikimfanyia yote, mimi nimemlelea watoto wake, nimemshikilia watoto wake, nimemsimamia watoto wake, na hii ndio ilikuwa ikieleweka. Na ndio kaona kwa nini mama afanywe bora, si kwa ajili ya kubeba mimba tu, kwa sababu kulea mimba si kazi kama kulea mtoto, sababu kule ndani hali, kule ndani mwenyewe kama tulivyozungumza, hakuna maisha mazuri mwanadamu aliyoishi kama ndani ya tumbo la mamake. Wakati wa joto automatically Mwenyezi Mungu humwekea baridi, wakati wa baridi automatically Mwenyezi Mungu humwekea hita. Chakula yuwapata kwa time, hana chakula akipata kwamba kimemdhuru atakutapika, kimemdhuru atakakuharisha, makini yuala chakula kile akipendacho kwa wakati autakao, hasumbuliwi, hana haja kulazwa, hana haja kuamshwa, hulala atakapo yeye, akaamka atakapo yeye. Maisha mazuri ndani ya tumbo la mamake. Lakini sasa akitoka sasa zile nyanyaa sasa, hapo ndipo pakulea, hapo ndipo pazito, hapo ndipo mama akaitwa mama. Sasa leo wewe wasema kupika kazi ya wanaume, kuosha vyombo kazi ya wanaume, kusafisha nyumba kazi ya wanaume, na kutafuta chakula kazi yenu wanawake, mtakubali? Sisi tumeambiwa nyinyi ni jukumu letu, tuwasimamie kwa chakula, tuwalipie nyumba. Mwanamke ataka watajiri aina gani, haimlazimu yeye kutoa pesa ya chakula. Mwanamke akawa tajiri hata aina gani, haimlazimu yeye kutoa pesa ya nyumba. Mwanamke akawa tajiri hata aina gani, haimlazimu yeye kutoa zaka za fitri. Mwanamke akawa tajiri hata aina gani, haimlazimu yeye kutoa mahari. Ni mapendeleo, ni mapendeleo. Na ndio ukaona hata mwanamke akimpa mwanamume mahari, maana saa nyingine uambiwa mimi bwana nilitoa mahari ndo nastahiki kumpiga. Sasa akikupa yeye mahari, yeye astahiki yeye kupiga? Hakuna masala hayo. Kwa hiyo hii ni fikra huyo aliyoizungumza haiko katika Uislamu, wala hakuna karne imeweza kuzungumzia Kwamba mwanamume ni jukumu lake kumpikia mke, ni jukumu lake kumletea chakula mume. Yani mathalan mimi niwe mke wangu ni tajiri, mimi ni maskini, sikupata chakula, mke wangu aruhusiwa kwenda kununua chips ya kala, na mimi shauri yako kufa. Lakini mimi hata kuwa ni maskini na mke wangu ni tajiri, ni haramu nimlaze mke wangu kwa ndaa, ila ikiwa nimejitahidi kila namna ya kujitahidi na sikupata, hapo sina makosa. Lakini ninao uwezo wa kupata, mimi nikasema mimi leo sijisikii kula bwana, leo tukae tu, nitapata madhambi mimi kwamba mimi sijisikii kula, weka na njaa, lakini mke wako usimlaze na njaa. Sasa jukumu ni la mke, ni la mume? Tutofautisheni jamanini, tusifuate umagharibi kwamba mwanamke kupika si jukumu la mwanamke, kufua si jukumu la mwanamke, kusafisha si jukumu la mwanamume. Hakukuna hilo. Uislamu ulipokuja ulikuja ukakuta wanawake huwatumikia waume zao, wanawake huwasimamia waume zao, wanawake huwasafishia waume zao, wanawake huwatandikia waume zao, wanawake huwapikia wazazi waume zao. Haikuzungumza na hakuya mwanamke akasema sasa ya Rasulullah, haya mambo yalikuwa kabla Uislamu, tunataka Uislamu uje na new version. Mwanamke, mwanamume yeye ndo akija aingie jikoni, mwanamume akija ende akasafishe vyoo, akatandike vitanda. Jamani, taratibuni hela. Idilu huwa akrabu littaqwa. Mimi nataka kuwashambulia wanaume, lakini hapo samahani, ni kwenu. Naam, swala jingine vipi anaporudi? Wajua mimi nitarudi ni hapo hapo kwamba mwanamke hufanya kazi na hufanya kazi zaidi kushinda mkewe, mumewe, na akirudi nyumbani sasa nani atafanya kazi za ndani? Wewe mwanamke uliambiwa ndio kufanya kazi? Mwanamke kufanya kazi ni ruhusa. Mwanamke kufanya kazi ni ruhusa. Kwa sababu una jukumu gani mpaka uende kufanya kazi? Hebu nipeni lile jukumu la mwanamke ambao kwamba limemsimamia lazima akafanye kazi. Kwa sababu wewe mwanamke si lazima kumwangalia mamake ikiwa hana uwezo. Mwanamke si lazima kumwangalia babake ikiwa hana uwezo. Mwanamke si lazima kumwangalia dadake ikiwa hana uwezo, wala hatolaumiwa wewe hukumwangalia mzazi, mimi sina uwezo. Lau mwanamke tuseme ameolewa na mume akaamua abaki nyumbani tu, babangu atakula nini? Hakuna jukumu. Tumeambiwa kwamba mwanamke ameambiwa mwanamke amwangalie mzazi wake. Hakuna. Twajipa tu sisi jukumu, mimi na mzazi wangu, mimi na mamangu hana mtu, mimi na babangu hana mtu. Wewe umejipa hana mtu, kwani umemuumba wewe? Aliumbwa na Mola, mwate mwenye Mola muangalie. Hujapewa wewe jukumu mwanamke, wataka kujipa tu. Sasa mimi nina kazi sana kijana nyumbani. Ukienda nyumbani mfanye kazi mumeo, kwa sababu wewe ni jukumu la mumeo. Weka mumeo akulete. Lakini naye atakawe na gari nzuri, atakawe na pocket money yako, watakufanya nini wewe? Mimi nashangaa kuna watu wana mapesa tumbi nzima na huwatesa wake zao kwenda makazini. Tamani singine tuwe na uwezo tuambie wake zetu ketini majumbani tu msitoke. Wallahi utakuta watu wana masenti hawajui hata wazitumie vipi, na wake zao bado wasumbuka kwa mabarabarani, wako ndiani, safarini, mhusia, kwenda kuchukua mzigo Dubai, kwenda utakuja kuanguka na ndege bure upoteze maisha yako kijinga jinga. Tulia, mume wako akuletea tele ngola na ngolala, wataka nini tena? Nini apenda kuranga, apenda aweko huku aweko huku, atoke huku aende huku aende huku. Wallahi mtu kama Mwenyezi Mungu amekuruzuku riziki ya kisawasawa, muate mke wako asifanye kazi kabisa. Basi tu. Kuna watu miskini hufanya kazi ni hiyo hali, lakini kuna watu hufanya kazi ni kupenda kuranga. Huu ndio ukweli. Kwao senti tele, mume wake senti tele, utaka nini tena? Basi tu apenda kuingia maofisini, azungumza na wanaume hawa, azungumza na wanaume hawa, azungumza na wanaume hawa, azungumza na Sio nene na nikirudi nimechoka. Usichoke, simamia na hili. Nyumba ni yako, nyumba ya mwanamke. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Nyumba imenasibishwa kwako wewe mwanamke. Sasa ikiwa wewe nyumba yako, mume afagie nini na nyumba yako? Fagia wewe mwenyewe nyumba yako. Mume asafishe nini na nyumba yako? Safisha wewe mwenyewe nyumba yako. Poleni dada zangu, poleni mama zangu, lakini huu ndio ukweli, na yeye utawachoma sana, lakini hili ndio kweli. Mimi nafanya kazi na mume wangu afanya kazi, tukirudi kisha mimi niingie jiko, ingia jikoni, alikwambia unataka kufanya kazi? Ah, mume wangu haniangalii, jukumu lake, mwambie akuate. Mume hakuangalii, mwambie akuate. Na ndipo wanaume wameruhusiwa, mke akifanya kazi aweze kumweka sharuti, wewe fanya kazi, wewe utalipa kadhaa, mimi nitafanya kazi. Ah, nyumba ni juu yako, basi keti nyumbani, mimi nitakuangalia kila kitu ndani ya nyumba. Ah, sasa ukienda kufanya kazi wewe utalipa kadhaa na mimi nitalipa kadhaa. Na nini? Ima sifanye kazi alipe kila kitu, au fanya kazi musaidiane wewe na yeye. Msitake huku na huku kupigilia huku na huku huku na huku, haitawezekani jamanini. Poleni madada zangu, poleni mama zangu, lakini hunu ndio ukweli. Mi pia najua nina mabinti zangu, mi pia najua nina mukti zangu, mi pia nina mke wangu, mi pia nina mamangu. Sina njia ya kuwakimbia nyinyi wanawake, lakini haya ndiyo kweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Nafikiri hapa pia yatosha, tumesema sana. Inshallah wekeni na siku nyingine. Leo darasa limekuwa refu sana. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah, tutakabalie inshallah yawe yenye kunufaisha na yenye kusikilizwa insha Allah taala. Na ikiwa nimesema lolote ambalo silo, si lengo langu, sikumkusudia mtu, sikumlenga mtu, nimekusudia jamii. Umekuta wewe limekugusa, jirekebishe. Halikugusa, omba Mwenyezi Mungu lilowagusa waliomo kwenye matatizo haya, na wao Mwenyezi Mungu awatie tanabuhi. Mwenyezi Mungu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Na poleni sana, network leo ilileta matatizo kidogo, niyo ndio hali ya Kiafrika. Ahsantum, nafikiri tosha mpaka hapa. Jazakumullahu khair.